NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Tumekuja na Kubwa Kuliko kwa mara ya kwanza. Nafikiri na sisi tumeshajiwekea kama ni watu ambaye tunapenda kuweka historia hii Kubwa Kuliko. Kwa mara ya kwanza tena tumekuja na Tanzania Professional Boxing Awards ambayo tunatarajia kufanya June 2024, ambayo itakuwa ni kwa mara ya kwanza. Lengo kuu ni kuhamasisha, kuburudisha, kuongeza hamasa katika mchezo wa ngumi na pia kuwatambua wadau mbalimbali ambao waliowekeza pamoja waliokuwepo katika mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Hii tuzo, uhusiano wetu wa kibiashara na Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission ni kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo tunatarajia hizi tuzo pia tutazifanya kwa msimu miwili. Hapana, tumejiwekea tu hapo limit ni kwamba baadaye tukae tujiangalie performance yetu, tukoje, tunaenda wapi, tubadilishe mchakato wetu wote wa mkataba tulioingia, kwa sababu namshua miaka 2 tutakuwa tumejifunza mengi, tumeona fursa nyingi kwa pande zote mbili. Kwa hiyo naamini tutahitaji kubadilisha vitu au utendaji wetu wa kazi tuliojiwekea kwa sasa. Yeah. Mwakani Mungu akipenda tutatangaza taarifa rasmi. Ndio. Haya, asante sana.
Katibu mkuu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Kwa niaba ya kamisheni nitoe pongezi za dhati kwa ndugu zetu TOSH CARGO kwa ajili ya kuingia. Sisi kamisheni tumeandaa tuzo ambazo hazijawahi kuwepo tangu ngumi zetu za kulipwa zianze hapa Tanzania. Lakini sisi kamisheni ya ngumi za kulipwa kwa kipindi cha sasa hivi tumeandaa tuzo tukishirikiana na ndugu zetu TOSH CARGO, kwa sababu TOSH CARGO ni wadhamini wetu wakuu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, na mengi yamezungumzwa na walionitangulia, lakini mimi nitaenda tu katika pointi za muhimu ambazo sisi kama kamisheni, na hizi tuzo zitakuwa ni kila msimu, zitaanza kila mwaka, zitakuwa tuzo endelevu. Lakini kwa kipindi cha tuzo hizi ambazo ndo tumeanza nazo, manake sisi commission tunashirikiana na TOSH CARGO, na tumeingia mkataba na TOSH CARGO wa miaka 2 wa kufanya tuzo, lakini ya udhamini wa commission. Kwa hiyo hizi tuzo ndugu wa Tanzania na kwa ujumla, hizi tuzo zitakuwa zinaitwa Tanzania Professional Boxing Awards, kwamba zitakuwa zinafanyika kila mwaka. Lengo la kuandaa hizi tuzo ni kuwahamasisha mabondia wetu, lakini vile vile zinapokuwa na tunzo, maanake hata mabondia au watu ambao wataenda kuguswa na hizi tunzo wataweza kuwa na mchango mkubwa wa kuendeleza kutia nguvu zao katika ngumi za kulipwa. Na tuzo hizo zitakuwa zina sehemu mbalimbali, categories mbalimbali ambazo kwa haraka haraka tutazitaja, lakini mchakato wa jinsi ya namna, kwa sababu tuzo hizo zitakuwa na mchakato wa upigaji kura. Nafikiri watu watapiga kura kwenye mitandao ya kijamii. Kwa leo hatuwezi kutaja, lakini nafikiri mitandao ya kijamii inajulikana, watapiga kura kupitia kwenye SMS na kadhalika. Na mchakato huo utaanza mwezi wa 3, lakini leo hii tupo tu kwa ajili ya ku introduce ili Watanzania wafahamu kwamba kuna jambo linakuja linaitwa Kubwa Kuliko, si ndio hivyo? Jambo linakuja mwezi wa 6, lakini mchakato wake utaanza mwezi wa 3, mchakato wa upigaji kura na kadhalika. Lakini hapa katikati nafikiri Watanzania watakuwa wanapewa taarifa namna ya ushiriki na kadhalika. Lakini mimi nitoe rai tu kwa makampuni mbalimbali. Sisi Tanzania Professional, I mean Tanzania Professional Regulatory Commission ambayo TPBRC, ambao tumeingia partnership na TOSH CARGO, mtuunge mkono makampuni mbalimbali ili tuweze kufanikisha jambo letu la tuzo. Najua tuzo sio jambo la kawaida, lakini leo hii nyie makampuni mkituunga mkono, mkiwaunga mkono Tosh na kadhalika katika namna ya sponsorship ili kulifanikisha jambo la tuzo, manake mtakuwa mmewasaidia vijana ambao wameamua kuona ngumi ndio maisha yao, ngumi ndio sehemu yao ya ajira. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya TPBRC nafikiri na Tosh tuwaombe makampuni mbalimbali mjitokeze muweze kuweza kusponsor hizi tuzo ili ziweze kufanyika vizuri na ziwe tuzo nzuri za aina yake kama ilivyozungumzwa kwamba Kubwa Kuliko. Na katika hizo tuzo kutakuwa kuna sehemu mbalimbali.
Naomba nitaje tu kwa haraka haraka. Kutakuwa kuna Male Boxer of the Year, yani bondia bora wa kiume wa mwaka. Lakini vile vile kutakuwa kuna Female Boxer of the Year, bondia wa kike wa mwaka. Lakini kutakuwa kuna Fight of the Year, pambano bora la mwaka. Lakini vile vile kutakuwa kuna Promoter of the Year, muandaaji wa mwaka ambaye ni promoter. Lakini vile vile kutakuwa kuna Ring Official of the Year, yani Ring Official of the Year maana yake hapa kutakuwa kuna muamuzi wa mwaka, muamuzi bora aliyoliamua pambano zuri. Lakini vile vile kutakuwa kuna Matchmaker of the Year, huyu tunasema matchmaker au agent, wakala anahakikisha kwamba pambano linakuwa zuri, mabondia anawapanga katika hiyo fight inakuwa nzuri. Lakini vile vile kutakuwa kuna Coach of the Year, kocha wa bora wa mwaka. Lakini vile vile kutakuwa kuna Boxing Journalist of the Year, kwamba kutakuwa kuna mwandishi wa habari wa mambo ya ngumi wa mwaka, lakini tunazungumzia ni professional. Lakini vile vile kutakuwa kuna split of the sports awards, maana yake kutakuwa na bondia bora mwenye nidhamu wa mwaka katika michezo mbalimbali. Lakini vile vile tutakuwa na Media Support Boxing Awards, kutakuwa kuna na chombo bora cha mwaka kina support mchezo wetu wa ngumi na kadhalika. Lakini vile vile tutakuwa tuna Upcoming Boxer of the Year, tunakuwa tuna bondia.
Siwe. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mpanga wa kila jambo. Yeye napenda kushukuru Azam Media kwa sababu kwa Afrika Mashariki na Kati wamekuwa ndio baba ndio mama. Kwa Tanzania ni walezi wetu wa michezo. Ila pongezi sana kwa Tosh Cargo kwamba mwisho wa siku kuna kitu kimoja wamekifanya kikubwa tu. Cha kwanza wameandaa mechi Zanzibar, watu wameangalia burudani, watu wameangalia mtu jinsi gani anapigwa hapa kati na kudondoka chini. Cha pili wameanza kudhamini TPBRC. Tunawapongeza kwa hilo na tunaomba tu mataasisi ya kiserikali, ya watu binafsi mjitokeze kwa wingi, muendelee kutudhamini mabondia wenu wa Tanzania, muendelee kudhamini TPBRC. Ya TPBRC hamna hela hapa. Hivi kuna hela kidogo hapa? Hivyo? Mpunga upo kaumpo, basi sawa. Muendelee kujitokeza mataasisi tofauti. Hii ya Tosh Cargo tumependa, tumefurahi. Mungu awabariki. Muendelee kupambana zaidi na hapa.
Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai mpaka sasa hivi tumejaa. Na vile pia kushukuru pia Tosh Cargo, Azam TV na commission yetu ya Cholimo Palasa kwamba sasa mabondia mambo yanaenda vizuri, usimamizi unaenda vizuri. Kwa hiyo tunasema kwamba pia ili swala kwamba Tosh Cargo wameamua kulifanya hili kwamba haijawahi kutokea, tuseme labda kwa Afrika haijawahi kutokea, kwa sababu hakuna mtu ambaye ashata jambo kama la kugombania tuzo kama kampuni Tosh Cargo au Tosh Sport, kwamba wengine waliojitokeza toka zilivyoanza ngumi za kipindi hicho kwa sababu kina Matumla nani mpaka leo, au ni kitu ambacho kita kipya ambacho sisi tunakishangaa, tunaona kweli ngumi zinakwenda ni pazuri. Kwa hiyo napenda kusema kwamba tunaomba waendelee hivi hivi kusupport mchezo wa ngumi Tanzania, na vile vile pia makampuni mengine kama yapo yajitokeze kusimamia mchezo wa ngumi, kusapoti wadhamini na kila kitu. Na vile pia Azam TV wamejitokeza kuwa kipaumbele sana katika hili kwamba kusapoti mchezo wa ngumi mpaka sasa hivi tunakoelekea. Tunaomba pia nayo wasikate tamaa, wasiishie njiani. Na Tosh Cargo nao wameshaingia, tumeona Zanzibar wameandaa kitu kizuri na Watanzania wote wamefurahi, wameona kabisa Tosh Cargo kwamba wana nia gani. Ni watu ambao wana nia ya kuendeleza mchezo wa ngumi. Na vile vile pia kwamba swala kusapoti commission kuingia nao mkataba commission yetu kwamba kuwasaidia, kwa sababu unajua mchezo wa ngumi ni sisi ambao tunajituma wenyewe kwa wenyewe na tunajua wenyewe kwa wenyewe, kwa viongozi na mabondia wenyewe tunajua siri zetu. Kwa hiyo Tosh Cargo walivyoamua kufanya hivyo kwamba wametushika pakubwa, sio kwamba wameshika commission peke yake, kwa sababu commission ni sisi wenyewe, bila sisi commission hakuna. Kwa hiyo kitu alichokifanya sisi tunashukuru sana kwamba bwana Tosh Cargo au Tosh Sport kwamba hatuna cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu atawalipa, ila muendelee kufanya kazi vizuri, na sisi tunaombea kwa Mungu kwamba mambo yaende vizuri. Asanteni sana na tuko pamoja.
Za midai, mabibi na mabwana, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na afya bora na wote mliokuwa mmefika hapa. Pili, niwashukuru Tosh Cargo kwa kufanya kitu ambacho sikuwahi kutegemea, maana ilikuwa wadhamini wanapatiwa mabondia tu au watu wengine, lakini leo hiyo wamejikita kwenye kampuni yetu ya ngumi ambayo inatusimamia sisi kwa kuwapa udhamini wa ndani ya miaka 2. Ni kitu kikubwa sana ambacho hatukuwahi kutegemea. Pia nipende kuwashukuru media zote zilizokuwepo hapa kwa kufanya changamoto hizi, watu ambao wengine hawajawahi kuona vipindi hivi ambao wanapata kupitia nyie. Sina mengi zaidi, niwashukuru sana Tosh Cargo kwa mwendelezo huu. Mungu awajalie, awazidishie, waendelee hivi hivi. Huu ni mwanzo, wasikate tamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii kuweza kuwakilisha wanawake wenzetu katika swala kama hili. Ni swala kubwa kiukweli, kwa sababu kwa kipindi kirefu hata mimi nilikuwa nafikiria kwamba inakuwaje Tanzania kuna tuzo za mziki, kuna tuzo za mpira, hakuna tuzo za boxing. Nilikuwa najiuliza hicho kitu, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ameamua kufungua ufahamu wa watu wengine katika swala hili, limeweza kufanyiwa kazi. Pili, naweza kuchukua nafasi hii kumuomba mama katika swala la boxing ametusahau. Sio kwamba ametutupa kabisa, ila ametusahau, hasa wanawake. Wanawake wa Tanzania boxing, wanaume wa, I mean, boxing wa kiume wa Tanzania tunafanya mazoezi katika mazingira magumu sana. Hata posho naweza nikasema promoters wanajitahidi kutoa, lakini bado kiwango hakijakidhi ya vigezo ambazo unakuta bondia ana linki kubwa, lakini pesa anayopata bado sio nzuri. Kwa hiyo serikali kama serikali tunachokiomba iweze kuja kuweka mkono wake ili na sisi watutizame kama anavyofanya kwenye mpira, anatoa milioni 10, milioni 20, basi na kwenye boxing afanye kupita kutoa msaada wa kiasi fulani ama kutoa support. Maana tukisema msaada inaweza ikawa kama hatuna uwezo fulani. Yaani wote tunafanya kazi, atoe kama anavyounga mkono mpira basi na boxing atunge mkono hivyo hivyo. Tunamshukuru sana kwa kazi yake ngumu anaoifanya, lakini ajaribu kututizama na sisi huku. Mwenyezi Mungu atujalie tufike mbali. Pia tunamshukuru Tosh Cargo, Azam TV. Kuna mwandishi wetu habari ambaye tupo naye siku nyingi sana, siku zote tunaenda naye popote, UKC TV Dragon, tupo naye kila sehemu. Wapo wengi ambao tupo nao kila sehemu. Tunashukuru sana kwa support yenu. Bila ya nyinyi huenda sisi tusingejulikana, msingemjua Leila Macho ni nani, isingejulikana chochote kuhusu boxing. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa support zenu. Tunaomba na kampuni zingine zifanye kama alivyofanya Tosh Cargo. Nashukuru sana.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.